بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala na salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darasa yetu katika kitabu Aisar Shuruh ala Haiyati Abi Daud, na leo tunaingilia katika sherehe ya beti yake 22 aliposema wala tunkirna jahlan nakiran wa munkara wala haudhun wal mizan innaka tunsah. Hii darsa tumefanya sherehe yake jana mpaka tukafika hapo aliposema wayadkhulu fi hadhihi aljumlati wala tunkiru jahlan nakiran wa munkara adhabu alqabri wa naimihi wa hadha majmua alayhi inda ahli sunna wa sayati insha Allah. Na leo tunaendelea katika sharhi hii, anasema wa qawluhu, na kauli yake aliposema wala haudhun. Alhaudhu lughatan mujtamau alma, haudhi kilugha ni sehemu ambayo maji yanakusanyika, ndio haudh kilugha. Lakini wa shar'an, na kisheria, haudhu almai annazil, hodhi la maji ambayo yenye kuteremka min alkauthar, kutoka katika mto Kauthar. Wa huwa fi aradhati alqiyama, arasati alqiyama, nayo hivi vitakuwa katika arasati alqiyama yani katika viwanja vya siku ya Kiyama itakuwepo hodhi hili, na kama ilivyothibiti katika hadithi ya Mtume saa sallam kwamba siku ya Kiyama tutakwenda kunywa maji yake sisi, na atakayekunywa hapo hatupata kiu abadan milele. Na watakunywa na wale watu, kuna watu watazuiwa katika hodhi hiyo kunywa, na watakuwa hao ni watu wa bid'a. Mtume saa sallam alisema hadha ya rabbi ummati ummati, akasema innaka la tadri ma badalu ba'daka au ma ahdathu, riwaya nyingine kuja ma ahdathu ba'daka, wewe hujui wamebadilisha nini hawa baada yako wewe, yani katika mambo ya dini. Na riwaya nyingine imekuja yale ambao walioyazusha baada yako wewe, ma ahdathu, hujui wamezusha nini baada yako wewe, nitakuja hivyo. Kwa hiyo hii kilugha ni majmaa alma, ni sehemu inakusanyika maji. Wa shar'an haudhul ma'i nazil min alkauthar, inatokana na mto Kauthar. Wa huwa fi arasati alqiyama, upo katika viwanja vya ya kiyama huko. Taridu alayhi ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watakunywa katika hodhi hilo ummatu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqad dalla alayhi alkitabu wa sunna, na imejulisha juu ya swala hilo kitabu na sunna, yani Qur'an na sunna. Wa ajma'at alayhi umma, na wamekubaliana juu ya jambo hilo umma wa Kiislamu, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa man shadha min almu'tazila, isipokuwa wale ambao waliotoka katika ummati Muhammad, walikwenda nje ya umma huu, ingawa wapo katika umma huu, lakini katika wameshadha, maana wametoka nje ya jamaa, kal mu'tazila wa baadhi al-khawarij, kama mu'tazila na baadhi ya makhawarij, wao wana itikadi hizo kwamba hakuna hodhi siku ya Kiyama wala hakuna adhabu ya kaburi, wanasema baadhi yao hivyo. Qala taala, amesema Allah taala, inna a'tainaka al-kauthar, hakika sisi tumekupa wewe Muhammad kauthar. Kauthar wanasema kheri nyingi, lakini kauthar ni mto Kauthar ambao upo huko akhira. Sura Kauthar ya kwanza hiyo. Wa fi sahihain, katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, katika sahihi ya Bukhari rakam 6590 na katika Muslim katika rakamu 2296 min hadithi Uqba ibn Amir, kutoka katika hadithi ya Uqba radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, amesema wa inni wallahi, na hakika yangu mimi naapa na Allah, la andhuru ila haudhi alana, naangalia hodhi hivi sasa. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema hivi, mimi naliangalia ile hodhi hivi sasa, naliangalia, na hapa na Allah naliangalia hodhi hivi sasa. Wa hadha raddu ala man ankarahu, na hii ni majibu kwa yule ambaye anayekanusha kuwepo kwa hodhi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa analiona wakati yupo katika dunia, hajafa, na aliona, anasema naliangalia hodhi. Ni miujiza mwenyewe Allah tu alikuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam aone hivyo. Wa mimma tawatara hadithu Wa mimma, ni katika jambo ambalo tawatar hadithu man kadhaba, zimekuja kwa utawatur hadithi kwa wale ambao wanaokadhibisha hivyo. Wa man bana lillahi baitan wahtasaba, na yule ambaye atakayejenga kwa ajili ya Allah nyumba na akataka malipo. Wa ru'yatun shafaa shafaatun wa ru'yatun shafaatun wal haudhi, na vile vile naamini kwamba kuna kumuona Allah na uombezi na hodhi. Wa mashu al-khuffaini wa hadha ba'dhun, na kufuta katika, hapana, wa mashu ala khuffain, ndio khuffain, kufuta katika khofu mbili, yani viatu, kufuta juu ya viatu katika kutia udhu. Yote haya yamekuja kuaminiwa hivyo kwamba amethibiti kutoka kwa Mtume swalla sallam. Wa hadha baadhi, na hadha ni baadhi tu, yapo mengine mengi zaidi. Wa qawluhu, na kauli yake aliposema wal mizan, na mizan, min aqidati ahli sunna al imanu bil mizani, katika aqida ya ahli sunna ni kuamini mizani. Wa huwa mizanu haqiqi, nayo ni mizani ya uhakika. Lahu kifatani, ina kifa mbili. Kifa ni zile sehemu mbili ambazo zinapima, moja inawekwa kitu cha kupimia na kipande pili kinawekwa kile ambacho kinapimwa, yani kinawekwa uzito. Kwa mfano ile jiwe la mizani ile linawekwa upande ule mfano kilo 2, na upande huu ndio inaitwa kifu upande ule, na upande wa pili kinatoa chakula, hii ndio kifu ya pili. Walisan, na lisani kile kitu kisumari cha kati kinachokwenda huku na huku kikaa sawa, naonekana kitu kimekaa sawa kimili kimili upande mmoja. Kwa hiyo katika aqida ahli sunna al-imanu bil mizani wa huwa mizanu al-haqiqi lahu kifatani wal lisan, ina kifa mbili na ulimi wake. Wa hadha mujmau alayhi inda ahli sunna, na ili jambo wamekubaliana juu ya jambo hili katika kwa watu wa ahli sunna, watu wa sunna, ahli sunna. Qala Allah ta'ala, amesema Allah ta'ala, faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, basi yule ambaye itakuwa nzito amali yake, amali njema, yani mizani yake amali njema, basi hao watakuwa wenye kufaulu, kwamba mizani itapima na kuangalia uzito wa kitu. Suratul Mu'minun aya 102. Anasema wa amma man khaffat mawazinuhu, ama yule ambaye itakuwa nyepesi mizani yake ya amali njema, fa ummuhu hawiya, basi huyo atakuwa mafikio yake ni katika moto, au mama yake atakuwa moto wa hawiya, ni mafikio yake maana yake. Ita ummu kwa sababu mama anamkusana mtoto wake akamkumbatia hivi. Kwa hiyo na yeye siku hiyo itakuwa moto wa jahannam, ndio kama mama yake, maana ataingia ndani ya moto mule na moto utamkumbatia huko. Aliyadhu billahi min dhalik. Suratul Qari'a aya 8 mpaka 9. Waljamu huna litaaddudi almawazinati almuwazanati, na hii jamu iliyokuja mawazinu, mawazinu maana yake jamu mizani, mawazinu maana yake ni nyingi. Kwa hiyo taadudu hilo kuja mawazinu huwa ili taadudi almawazunat, kwa kuwa nyingi vile vyenye kupimwa, min al-a'mali, katika amali. Wa illa fahuwa mizanun wahid, na kama si hivyo basi mizani ni moja tu. Fa fi Muslim, basi katika sahihi Muslim rakam 223 min hadithi Harith al-Ash'ari, kutoka hadithi ya Harith al-Ash'ari rafa'ahu, amepeleka moja kwa moja mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema alhamdulillah tamla'u almizan, alhamdulillah pia inajaza mizani. Kwa hiyo kalima tu hii alhamdulillah inajana mizani, na katika riwaya imekuja tamla'u au tamlaani, subhanallahi walhamdulillah tamla'u au tamlaani almizani, inajaza au inajaza zote viwili, inajaza mizani. Wal adillatu fi hadha kathira, na dalili katika jambo hili ni nyingi sana. Kauluhu, kauli yake aliposema innaka tunsahu, yani hakikako unanasihiwa, ai bil imani bihadhihi alghibayati, kuamini haya mambo ambayo ya ghaibu wala kwa hayaonekani, wa ghairiha, na sio kwa hayo, mimma sahha bihi an-naqlu, katika mambo ambayo imesihi katika jambo hilo naqlu, yani unukuuji wa hadithi ya maelezo yamenukuliwa sahihi kabisa kutoka katika kwa Mtume SAW sallam, kutoka kwa Allah tabaraka taala, kuelezea kwamba kutakuwa na mezani siku ya Kiyama na kutakuwa na hodhi na adhabu al-qabri, imepokelewa hayo. Liannaha haqqun, kwani hakika jambo hilo ni haki, tena wajibu alaika al-imanu bihi, ina wajibu kwako wewe kuamini hivyo.
Waqad nasahaka nadhim wallahi nasihatan ghaliya, na amekunasihi huyu mtunzi wa kitabu hichi, lakini naapa na Allah, hizi ni nasaha ambazo za ghali kabisa, tena mubarakan, zilizobarikiwa. Fa aqbalha, basi zikubali. Wa iyyaka watakabbur an qubuli nashi, na ole wako jiepushe, ogopa sana kufanya kibri na kukubali nasaha. Alhaqu fa inna, yani qabuli an-nashu alhaqi, kuzikataa kuzikubali nasaha za haki kabisa, ole wako na kuzikataa. Fa innal kibru sabilu ila albatil, kwani kibri ni njia ya kwenda katika mambo ya batil. Hii darsa yetu insha Allah itakuwa imeishia hapa, tumemaliza ambayo tulianza jana, na yatakuja katika darsa bado inayofuata katika haia yake ya Abi Daudi bado inaendelea insha Allah taala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.